Bana, mambo vipi mwanamichezo mwenzetu? Ni siku nyingine tena kumekucha na makucha yake, ziko taarifa nyingi kweli kweli, lakini nyakati hizi bwana, tunarejea pale mitaa ya Msimbazi. Kunani? Mambo ni mazito kweli kweli. Dominic Salamba, uko vizuri bro?
Namshukuru Mungu niko vizuri kabisa.
Uzima upo na haulalamiki.
Mungu anatujalia hekima, anatujalia uzima na amani, kwa hiyo tunabidi tumshukuru kwa yote.
Ndiyo, yes. Bwana mwenyekiti, kabla ya kikao kuisha amekula nyoya. Murtaza Ali Mangungu amewaachia nyoya wanachama wa klabu hiyo ya Simba kwenye ukumbi, huku wanachama wakiwa wanalalamika kwamba bado hatujamaliza na mwenyekiti ametuambia tupate maji kidogo tunyoshe miguu na tuisalie timu yetu. Wengine tulikuwa tunafumba macho kusali, mwenyekiti amekimbia. Hii kitaalam tunaitafsiri vipi Domi? Na je, hiki kilichofanyika ni kweli mwenyekiti amewatendea haki wanachama wake?
Nafikiri naweza nikasema amewatendea haki au hajawatendea haki, kwa sababu yote yanayofanyika wanachama ndio wameyasababisha. Naomba nirudie tena.
Okay.
Inawezekana akawa amewatendea haki au hajawatendea haki, kwa sababu hiyo rhythm na namna ambavyo wanavyokwenda ni wao ndio waliyatengeneza yakafika hapo.
Yeah. Okay.
Ukiona unachezewa basi jua kuna sehemu uliruhusu watu wapate nafasi ya kukuchezea.
Okay. Ndiyo.
Sawa, eh? Kwa maana gani? Nafikiri ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa ninajaribu kuzungumza kila siku kuhusiana na ambavyo structure ya Simba, uendeshaji wake ambavyo nilikuwa naiona haiko sahihi muda mrefu sana.
Yeah.
Na tulikuja kuona hilo baada ya kuona wenzao wamegundua na kuanza kwenda katika njia iliyokuwa sahihi.
Ndiyo. Yeah.
Kuanzia kwenye mchakato wa mabadiliko tulizungumza sana, tukahoji sana, lakini mwisho wa siku tukawa tunaonekana ni watu ambao tuna wivu na mafanikio ya Simba inatuuma, inashinda, tunaichukia, tunapenda timu nyingine, mpaka tukapewa mpaka na timu na vitu vingine vingi vikawa.
Kabisa, kabisa.
Lakini lengo si ilikuwa ni kwamba tulikuwa tunaangalia kule ambako wao walikuwa hawakuoni. Kwa mfano nikwambie kitu kimoja, katika dunia ya leo hii huwezi ukafanya mkutano wa vile wanachama ambao hata kwanza sio ni wanachama, sijui ni nani, hata haieleweki.
Okay.
Yaani modality ya mkutano. Dunia leo hii lazima utengeneze uwiano wa mkutano. Leo hii wenzao wamefika mbali, hizi timu kubwa zina watu wengi.
Yeah.
Ndio maana wakaamua kutengeneza mfumo ambao katika matawi wanatoa wawakilishi ili wanaokuja, hatuzungumzi kwa nia mbaya. Katika wanachama wana hisia tofauti. Unapokuwa na watu 100 wakachagua watu watano, ni rahisi kuchagua watu ambao wana weledi, watu ambao wana maarifa, watu ambao wanajua vitu vingi, ili waende kuuliza ajenda za msingi.
Yes.
Lakini leo hii kwa jinsi ambavyo Simba imekaa, unaweza kukuta ule mkutano leo ule wote uliofanyika, mkutano ule wote uliofanyika, unaweza kukuta pale wanachama wote wametokea Magomeni waende kwenye mkutano.
Okay.
Si unanielewa?
Na kupata uzuri.
Kwa sababu yani hakuna huo mgawanyiko. Na hata tujui vigezo gani ambavyo wanatumia watu kwenda kwenye mkutano. Ni changamoto. Mimi ni mwana Simba, sina kadi fulani, wa wapi, ilikuwaje? Kwa hiyo kwanza system yao yenyewe ilivyokuwa iko very disorganized. Wanaweza kuwa ilikuwa inafanya kazi kwa miaka ya nyuma, mambo yanabadilika, kwa saizi haikutakiwa. Lakini pia kwa sababu wanakosa kuwa na matawi yenye nguvu, wanakosa kuwa na mgawanyo mzuri, ni ngumu kuweza kutengeneza ajenda. Ajenda wanatengeneza wale mashabiki ambao tunasema ni maarufu, ambao wanazungumza sana kwenye kamera, ndio ambao wanatengeneza ajenda hao watu, unaona ambao wanatengeneza hizo ajenda, unaona ndio wamekuwa vinara kutengeneza ajenda.
Yeah. Agenda. Yes.
Lakini hao wanachama wengine hawana nafasi. Kwa hiyo leo ukiwa na uwezo wa kuzungumza, ukaita media, online media, ukakaa ukazungumza, kesho wewe ni mwanachama, kesho unasikilizwa. Kwa hiyo wakati mwingine yaliyomo na ambayo hayamo, na wakati mwingi wanakuwa wanazungumza kwa hisia, hisia sio uhalisia.
Okay. Yeah.
Ndio maana leo anaweza kazungumza hiki, kesho akazungumza hiki. Kwa hiyo shida ilianzia pale, lakini pia walitakiwa mapema waweze kutengeneza modo ya vikao vyao. Vikao vyao vinaendeshwaje? Vinaendaje? Kwa utaratibu gani? Ajenda ziko vipi? Wameshakaa mikutano mingi tangia uchaguzi ule wa kuamua kuchenji katiba, si ndio wao walipitisha?
Ndiyo. Kabisa.
Kwa hiyo toka pale hawakuona hayo yote. Kwa hiyo binafsi naamini kwamba ni zao la yale ambao walikuwa wameyatengeneza wao wenyewe, lakini leo hii baada ya kuona kwamba wamefika tu ambayo mbele wanaona giza, ndio wanaanza kublame kinyago ambacho wenyewe walikitengeneza, leo ndio kinawasumbua kwa maana ya muundo wa uendeshaji.
Bwana we, kinyago ambacho Simba wenyewe wamekitengeneza leo kinawaumbua. Kinyago kinawatisha walio Kichonga kinyago. Hiyo si nzuri kweli kweli. Mashabiki na wanachama wanalalamika, kunani baba ametuachia manyoya ukumbini? Kunani mbona ameamua kusepa kama kipanga? Kwa nini mzee amekuwa mwepesi namna hii? Hatujui kama huyu mzee anakimbia. Kunani mzee huyu, mbona anatuletea mambo ambayo si mazuri? Wanachama wanalia na kusaga meno kweli kweli. Hii ndiyo Simba. Jibu la CEO wa klabu baada ya mwenyekiti kula unyoya.
Mm. Mm.
CEO aliulizwa na waandishi wa habari ambao walikuwa pale ukumbini, si ndio?
Mm.
Mbona kama wanachama wanalalamika kikao hakikuisha?
Mm.
CEO akasema hii ndiyo Simba.
Mm.
Sasa maswali yameacha mengi. Hii ndiyo Simba ina maana ya kutokufuata utaratibu. Hii ndiyo Simba, mambo yanaendeshwa hivyo kiuni. Hii ndiyo Simba, yani hii ndiyo Simba inamaanisha nini wakati wanachama wanaona mambo hayako sawa na yanaonekana hayako sawa, alafu nasema this is a Simba brother.
Anazungumza kutokana na experience ya nyuma. Kwani Simba wameshaitwa majina mangapi ya kuwatoa akili?
Nakumbuka la mzee wangu
Sasa si mengi yashatokea. Sasa ukiona watu wanazungumza mara kadhaa yanajirudia, maana kweli kuna kitu nataka kuambia hapa kwamba changamoto yote ipo kwa mashabiki na wapenzi, sijui kama ni wanachama, hao ndio wenye changamoto.
yeah. Okay.
Nimezungumza kitu mwanzo unaanza kunioji kwamba shida ipo kwa hawa mashabiki, hawa wapenzi, wadau na sio ni wanachama wa klabu hiyo, kwa sababu kuna watu ambao kuna kipindi ilifika hatua wakawa wanasema kwamba wao hawataki chochote zaidi ya furaha ya Simba.
Ndio. Yeah.
So unakumbuka sijui kwamba sisi bana bilioni 20 ameweka hajaweka, mfumo ukoje, sisi haituhusu.
Yes.
Sisi tunachoangalia ni furaha.
Simba ipate matokeo tufurahi tuenjoy
Kumbe hawakujua kwamba hiyo furaha inabidi itengenezewe utaratibu wa kuweza kudumu na kuimarika, na hawakuwa tayari kuiangalia Simba ya kesho.
kabisa.
Ulikuwa ni ubinafsi uliopitiliza, ila kwa sababu watu ambao hawakujali.
Okay.
Wewe angalia tu mikutano yao mingi, angalia mambo ambayo wanakuwa wanayahoji, siwavunjie heshima. Ni watu ambao wanahoji vitu vingi ambavyo ni nasema ni matokeo, lakini sio mchakato. Ndio maana imekuwa rahisi kuweza kuhadaa.
Okay.
Wewe mtu anakuambia leo mafanikio kuwa nafasi ya pili, mafanikio kufika fainali ya kombe la shirikisho.
Mafanikio pia tamasha la Simba Day.
Unaona? Sasa hivi just imagine. Just imagine. Yaani anatumia tu logic ndogo ya namba. Tulikuwa namba 3, tumekuwa namba 2. Timu ambayo imekosa ubingwa mara 4 mfululizo.
Yeah.
Timu ambayo imefungwa na mtani wake mara 6 mfululizo. Ndio akamwambia tupata mafanikio. Kwa sababu kwenye kikao tukienda tutawaambia kuna na mafanikio. Kwani kwa kuna haja gani kuzungumza ile swala la mafanikio? Ili tu kuonyesha kwamba na wao wamefanikiwa. Ili tu kuweza compare na timu nyingine.
Yeah.
Sasa uwezo ukawa na hizo statement kama una watu ambao wako makini pale wanakusikiliza.
Kabisa.
Huwezi kuandaa hizo statement unaanzaje kuweza kuandaa?
Kabisa.
Huwezi kuandaa hizo statement kama watu hapo kwenye agenda.
Ni ngumu.
Angalia majibizano baina ya meza kuu na baadhi ya wajumbe wakati mkutano unaendelea. Ni vijembe, unaona, ni kushushana hadhi.
Yeah.
Kwa hiyo kuna changamoto, na niliwaambia kwamba hawawezi kufikia hatua mpaka watakapokubali kwamba wanaendeshana katika mazingira ambayo sio ya utaratibu. Mimi nilizungumza leo mapema sana, uwajibikaji wao ukoje?
Kabisa.
Kwa hiyo akizungumza kwamba hii ndio Simba, anajua kwamba kwa nafanya kitu kile. Chukua mkutano wa Yanga uliopita, chukua mkutano huu, weka pale, ni vitu viwili tofauti
Tofauti. Na yuko mwanachama alioji Domi alisema tunataka tuone kuwe na protector hapo i display namna ambavyo mnatupa hii mipango kazi, budget ya mbona tuioni hapo?
tofauti kabisa. Projector. Haviwezi kuwepo,
Mmeshindwa kuandaa, mbona tunakuwa kama timu ya mwaka 74?
hawawezi kufanya vitu hivyo. Hawapo katika utaratibu ambao unatakiwa kwa saizi. Kwa hiyo itosha kusema tu kwamba wanavuna kile walichokipanda, wanavuna kile walichokipanda. Ndio maana viongozi wanaweza kuwa na guts kufanya yote wanayoyafanya, kwa sababu kule ni kuwakosea heshima wanachama, ni kuwadharau.
Kipanda.
Hata kama mkutano ndio ulikuwa unaisha, lakini huwezi kumaliza vile kama watu ambao mtakutana tena.
Kabisa kabisa. Ndio. Yeah.